Ni siku nyingine tena ambayo tupo kwenye mwendelezo wa makala zinazoangazia maeneo mbalimbali ya utalii na historia ndani ya kisiwa cha Unguja. Baada ya kukuletea makala ikionyesha na kuelezea historia ya mapango huko Mangapwani na shamba la viungo la Zito, leo tunaenda kukuonesha sehemu nyingine ambayo ni Prison Island, ambapo kuna historia ya kale lakini pia ni sehemu mojawapo ya utalii visiwani Zanzibar. Hapa ni sehemu ambayo ni maalum kwa watalii waweze kupanda boti kwenda kwenye visiwa mbalimbali vidogo vidogo kikiwemo Prison Island. Fumba na kufumbua, tukang'oa nanga na safari ya kwenda Prison Island ikaanza. Ama kwa hakika bahari ipo shwari kabisa, na hivyo inatufanya tuwe kama tunateleza tu ili kufika Prison Island. Tukiwa kwenye uongozi wa mwenyeji wetu ambaye ni tour guide wetu makini kabisa, Bi Anisa Juma, anatupa taarifa fupi kuhusu visiwa vilivyo karibu na Stone Town.
Tunaelekea Prison Island. Inachukua kama dakika 25 30. Unajua Zanzibar tuko tumebarikiwa kuona visiwa vinafika vingapi? Vinafika visiwa 50. Kuna visiwa vikubwa na vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo hapa kuna visiwa unavyoona visiwa vitatu. Kisiwa kile pale kule Bawe, kisiwa kile pale ndio wanaenda Prison Island. Alafu kuna kisiwa kile pale kidogo, ile ni Snake Island. Alafu na kingine kiko nyuma ya meli tunaona kwa kule pale ni Grave Island.
Brave.
Grave.
Grave.
Sababu kuna makaburi ya Wajerumani kule walizikwa.
Kuna makaburi.
Kwa ukaribu kabisa tunakiona Prison Island kikiwa kwenye muonekano mzuri unaofanya uwe na hamu ya kufika na kushuhudia kipi kimo ndani yake.
Hatimaye tukafika na kutia nanga kisiwani hapo. Taratibu tukaanza kuingia ndani ya kisiwa na huyu ni Bwana Faisal.
Na mimi mwenyewe ndo mtalii mwenye kushika simu haitalii.
Mtalii huyu mtalii wetu, lakini
Yaani tukuja huku Zanzibar na mimi nakuwa mtu wa mistari.
Ulipima corona?
Maana kwa sababu huku nilipima maradhi yote.
Tour guide bidada yake yupo hapa anatupa maelezo kuhusu kisiwa chetu.
Sasa tumefika Prison Island. Yeah, hapa ndo tumefika Prison Island.
Yeah. Hii ndo Prison Island yote, na hapa ndo panawekwa madau haya, watu wajiachia, naona sama sama nini.
Kwa kweli
Na huyu ndo
hapa ndio tumeshafika.
mwenye tour yake leo.
Tuangalie basi historia ya hii sehemu. Yaani kufanya hivi kote siku tunasema kwamba wewe ambaye ulikuja kufika na umetokea huku ujue uzuri wa nchi yetu, visiwa vyetu, na ili ikupe wewe kama vile kuhamasisha ili na wewe ufike hapa Prison Island. Kama mimi nimeweza, basi na unaweza.
Baada ya kufika ndani na kukamilisha malipo, moja kwa moja tukaenda sehemu maalum iliyoandaliwa kufanya utalii wa kobe. Humu tunapata fursa ya kuwalisha kobe hao, kucheza nao, kupiga nao picha na kadhalika. Na sisi tukiongozwa na tour guide wetu Anisa Juma, tukawasabahi kobe hao tuliowakuta kwenye lango la kuingilia hifadhini humo. Sio tu kuwepo kwa kobe kwenye hifadhi hiyo ya kobe ndani ya Prison Island, bali kuna tausi pia. Tausi ni miongoni mwa ndege wa porini ambaye anaweza kufugwa. Ndege mwenye muonekano mzuri wa kuvutia hasa pale anapochanua, ambapo inamfanya awe na muonekano wa kuvutia zaidi kulinganisha na ndege wengine. Huyu ni miongoni mwa kobe mkubwa ndani ya Prison Island na inakadiriwa anakaribia miaka 200. Bwana Faisal naye hakuwa nyuma, alipata fursa ya kumlisha na kupiga picha na kobe huyo. Kwa kawaida uwezo wa kobe wa kuishi ni kati ya miaka 80 mpaka miaka 150. Japokuwa kulingana na aina tofauti za kobe hao, basi wanaweza kuzidi kiwango hicho cha miaka na kufikia hadi miaka 250.
Na huyu ndiye kobe mwenye umri mkubwa zaidi kulinganisha na kobe wote waliopo katika hifadhi hii ndani ya Prison Island. Naye Bi Anisa Juma na Bwana Faisal walimlisha pamoja na kupiga picha naye. Hii ni Prison Restaurant na eneo hili mpaka huko ndani ndiyo linabeba jina zima la Prison Island. Prison Island ni kisiwa ambacho kilianza kutumika kama gereza la watumwa waasi mnamo mwaka 1860, lakini baadaye waziri wa kwanza wa Uingereza wa Zanzibar, Lloyd Matthews, alikinunua kisiwa hicho mnamo mwaka 1893 na kujenga gereza, lakini ni gereza ambalo halikukaliwa na wafungwa na badala yake gereza hilo likawa ni kituo cha kuwaweka watu wenye homa za manjano.
Kwa ndo pakushukia hapa mwanzo. Tunapita kabla haijajengwa ile kule.
Ndio.
Kwa hii ya zamani.
Kwa maana maboti yalikuwa yanakuja hapa.
Umeona hizi alama zake hizi, umeona eh?
Kwa maana boti zinakuja hapa.
Ilikuwa.
Okay, kwa maana hii ndio entrance ya mwanzo maboti yanapokuja hapa.
Ndio majahazi hizi.
Majahazi, alafu hii ndio
Ndio wanapoendea huko. Fahamu?
entrance yake. Jamani, hapa ndio tumefikia mwisho wa matembezi yetu hapa Prison Island. Sasa hivi tutaelekea mjini, tutachukua boti tena kuelekea mjini.
Kukuonyesheni historical buildings na history hapa Zanzibar kwa kifupi. Kwa maana hiyo tukutane tukifika Stone Town.
Baada ya kuzunguka kukuonesha utalii wa maisha ya kobe bila kusahau ndege tausi pamoja na historia ya gereza, ikatutosha kuanza safari ya kurudi Stone Town ambako tunaenda kukupa historia ya eneo hilo. Mara hii tunakutana na mawimbi makubwa tofauti na mwanzo wakati tunakuja Prison Island, lakini hali hii haikutupa shida yoyote na safari ikaendelea. Tukiwa tunaendelea na safari ya kurudi Stone Town, hapa tunakutana na boti iliyotia nanga na nahodha wetu Bwana Ahmad anatupitisha katikati ya boti hiyo sehemu ambapo pana uwazi na kutokea upande wa pili. Ni raha iliyoje! Kwa mbali kidogo tunapata kuuona uso wa Stone Town na viunga vyake kwa namna unavyovutia kuutazama, lakini pia kutaka kujua yote yanayopatikana hapo. Tukafika sehemu ambayo tulitumia kupandia boti kwenda Prison Island, na hapa tunaenda kuijua Forodhani kupitia Anisa Juma.
Karibu, hii ni Forodhani Garden.
Kabla hapo hapa palikuwa peme surround na bahari, na zilikuwa boti, majahazi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali zilikuwa zinakuja kwa ajili ya kufanya biashara mbalimbali, spices na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ilikuwa maji yake hapa yako chini sana. Wakati wa kipindi cha maji kukupwa, inakuwa baadhi ya majahazi hayawezi kufika. Kwa hiyo ikaamuliwa kwenye 1935 na 36 wakapa renovate hapa. Kwa hiyo waka reclaim, wakachukua mchanga kutoka kule bandarini, inabidi wachimbe kule, kutengeneza bandari kule, unaona ile haba ikatengenezwa kule bandari. Kwa hiyo mchanga kule wote wakaja wakauziba hapa. Kwa hiyo ikawa urahisi boti kufika, na pia pakatengenezwa bustani hii nzuri ambapo mwaka 1956 tulitembelewa na Princess Elizabeth, mdogo wake Princess Margaret, ndugu yake Princess Elizabeth wa UK, na alikuja hapa kutembelea Zanzibar, na hii arch ilifanywa kwa ajili yake kumkaribisha, lakini kwa bahati mbaya hakufikia kwenye hapa arch, alifikia kule. Na hizi arch tunaziona, fountain pamoja na podium zimedesigniwa na architect anaitwa Ajit Singh. Alikuwa ni architecture wazuri yeye pamoja na Sinclair, walikuwa ni architect wamedesign majengo mengi ya mjini. Princess Margaret alipanda, sina hakika kwa sababu hakuna mtu ana information anakuambia mti fulani kaupanda kama exactly ni huu. Katika miti mikubwa unaiona, mmoja wapo umepandwa na Princess Margaret alipokuja kutembelea Zanzibar. Na ile mnaiona pale, ile ni kwa ajili ya ilikuwa anapiga army band, live band, wanapiga kwa ajili ya public, na alikuwa anakuja pale Sultan Khalifa anatulia, anaangalia, anapiga muziki pamoja na watu wengine wanakaa wanaangalia. Karibu Zanzibar. Hiyo ngome kongwe ni imejengwa na Portuguese. Was on the first ruler of Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tulikuwa tunatawaliwa na traditional ruler mwanzo wanaitwa Mwinyi Mkuu, na amerule Zanzibar for 50 dynasty, na walikuwa wanatawala queen na king.
Wareno.
Kulikuwa kuna Queen Mwanamwema, Queen Fatuma, ambao Queen Fatuma ndo alitoka hapa akaenda zake Oman kuomba msaada, wakaja kuwaondosha Wareno hapa, kwa sababu watu hapa walikuwa hawapendi the way wanavyotreat Wareno. Kwa hiyo wakaja kuondosha, ndo akaja kutawala Mwarabu na baadaye akaja kutawala Mwingereza. Kama ni self defense yao Portuguese, na walikaa hapa for 200 years. Wamekuja 1500 wakaondoka 1700.
Hapa ndiyo Stone Town penyewe. Ndani ya Stone Town kuna shughuli mbalimbali za sanaa ambazo zinaendelea humo. Na upande huu ni sehemu maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya sherehe na matamasha mbalimbali. Anisa Juma anatufafanulia kwa kina kuhusiana na sehemu hii.
Hii ni open air theater, imejengwa 2004, na hii ni kwa ajili ya kama kuna sherehe, festival, kwa sababu inakuwa inafanyika Zanzibar Film Festival ZIFF pamoja na Sauti za Busara, Sound of Wisdom, inakuwa zinafanyika hapa. Wanakuja watu mbalimbali, wanaangalia kama kuna sherehe, harusi, taarab, ngoma mbalimbali wanakuja kufanya hapa kutumbuiza.
Stone Town kulikuwa na kanisa, gereza, makaburi, lakini pia mabaki ya treni ambalo lilikuwa linatoka Stone Town hadi Bububu.
Pia utapata kujua chanzo cha jina la sehemu inayoitwa Bububu.
Wakati walipokuweko hapa hawa wa Portuguese walijenga kanisa ndani na mabaki yake, unaona triangle kule, ile kama ni mabaki ya kanisa, lakini walipokuja Waarabu kutawala wakajenga prison hapa. Na ilikuwa imeenea hapa, na miaka karibuni kulionekana nini mifupa ya mtu hapa, ikafukuliwa ikaangaliwa, lakini ilionekana mtu ana cross na msalaba. Kwa hiyo inaonyesha kweli walikuwa hapa na kuna watu walizikwa hapa. Na nikwambia kulikuwa kuna train kutoka hapa mpaka Bububu, mabaki yake imetengenezwa lile chuma kile pale unakiona?
Aha.
Yale ni mabaki ya train kile.
Ah. Labda tuambie kwamba Bububu, neno Bububu umetokana kivipi?
Neno Bububu limetokana na vile train inavyokwenda bu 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 bu.
Tukaona tusiishie hapo tu, tukapanda juu kwenda kutazama kazi za sanaa zinazofanywa kwa mikono. Hizi ni kazi za sanaa za uchoraji zinazofanywa na wasanii wa hapa hapa Zanzibar. Picha zinazotumika kama mapambo lakini zikiwa na ujumbe ndani yake. Ukiachana na sanaa ya kutumia mikono ikiwemo uchoraji, hapa kuna sanaa ya kutumia mikono pamoja na miguu kwenye kutengeneza vikoi pamoja na nguo nyingine kwa njia ya kufuma kwa kutumia mashine maalum. Tukapanda juu kabisa ndani ya ngome kongwe ili kukuonesha mandhari ya eneo hili kutokea kwa juu. Sehemu hii ilitumika kama mnara ambao ulitumika na askari ili kuweza kuona pande zote kwa ajili ya usalama wa ngome yao. Wanasemaga huwezi ukaja Zanzibar na usiende Forodhani japo kunywa hata urojo. Basi majira ya usiku Na sisi tulirudi tena Forodhani, hii ikiwa ni baada ya kuzunguka siku nzima. Hii ndiyo Zanzibar na hii ndiyo Forodhani yenyewe inavyoonekana majira ya usiku. Tumekuja hapa Forodhani kula mbatata za urojo na mishikaki. Sio tu kujua kuogelea na kucheza na samaki kama alivyofanya huko Mnemba, bali kwenye suala la mapishi pia hayupo nyuma. Hapa Bwana Faisal anatuonesha utaalamu wake kwa uchache kwenye kuchoma mishikaki.
Mchomaji mishikaki huyu bwana Forodhani hapa. Mashallah, mashallah, mashallah.
Karibuni Zanzibar. Karibuni mishikaki.
Ama kwa hakika tumeuthibitisha ule msemo wa Zanzibar ni njema atakaye na aje. Na Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyo na ncha. Basi mpaka kufikia hapo niseme asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho kwenye mwendelezo wa makala hizi zilizoangazia maeneo mbalimbali ya utalii na historia ndani ya Unguja visiwani Zanzibar. Kabla ya kumaliza makala hii, nikusihi kama bado hujasubscribe channel yetu, ubonyeze alama ya kengele hapo chini. Pia tufuatilie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram @whotv.tv, Tiktok @whotv.tv, pamoja na Facebook @whomediatz. Jina langu ni Rajabu Mzeru.
Who TV pamoja.